Wasanii wengi sana hapa Bongo wamefanya mambo ya kitofauti, wameweka historia sana kwa mwaka 2019. Wako wengi sana, lakini siku hii ya leo mimi nataka nikusogezee mambo makuu ambayo Harmonize Konde Boy aliweza kuyafanya na akaweka historia kwa mwaka 2019, na watu wengi sana wakaweza kutambua kipi ambacho kilikuwa ndani ya mkaka Harmonize for long time. Mimi nataka nikusogezee mambo mengi sana ambayo wewe uyafahamu, yanaweza yakawa ni kuanzia 7 na kuendelea, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya Harmonize na ni mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni mambo makuu sana kwake na yamekuwa yakimtambulisha yeye kwa namna moja ama nyingine. Ni vitu vya kitofauti ambavyo amevifanya, watu hawakuamini kama atavifanya, na tunaweza tukasema kabisa ya kwamba kwenye haya mambo ambayo aliyafanya Harmonize ambayo ni makuu sana na ni ya kihistoria kwa mwaka 2019, hayatakayafutike kwenye midomo ya watu. Kihistoria pia yanaweza yakawepo, maana ni mambo ambayo kiukweli yanawaacha watu midomo wazi. Mpaka sasa watu hawaamini kama maybe up to now yale ambayo Harmonize ameyafanya ni uhalisia, ni kweli ameyafanya. Harmonize alifanya mambo mengi sana, mambo mengi sana Harmonize ameyafanya kwa mwaka 2019, lakini yako yale pia ambayo ameyafanya kwa namna moja ama nyingine yaliwahuzunisha watu, watu walihuzunika, na mengine yaliteka hisia za watu wengi sana. Watu wengi wakaamini Harmonize ni kweli ni moja kati ya mkaka ambaye ni mpambanaji, akati tamaa, amehaso kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu ambao waliona kama hafai kwa kile ambacho anakifanya mziki, hafai, aende tu Tandahimba akalime kule, lakini bado yeye haku give up. Aliamini kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kwenye maisha yake kitamfanya yeye success, kutengeneza kile ambacho anakiamini, ni kufanya kile kitu ambacho anaamini kwamba ndani yake anacho. Na kitu ambacho Harmonize alikifanya for the first time kabisa ikawa ni bonge ya surprise kabisa. Alianza kwanza kuhama WCB. Hiyo ni kubwa kuliko, ni moja ya historia kubwa ambayo mpaka leo, kesho na kesho kutwa itabaki kwenye vichwa vya watu, itabaki kwenye memory za watu, maana ni kitendo ambacho Harmonize alikifanya. Kuna waliopenda alichokifanya, kuna ambao hawakupenda, kuna waliohisi Harmonize amepata ushawishi kwa namna moja ama nyingine kuhama WCB. Kuna wengine wanaoamini kabisa kwamba yale ambayo Harmonize alizungumza kwamba alikuwa ananyonywa kwa upande mmoja, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo yeye alikuwa haridhiki navyo, anapiga show alafu pesa yake kamili hapati, na mambo mengine mengi ambayo yeye alizungumza kwa upande wake kwamba ndio yalisababisha kuhama katika lebo ya WCB, na mengine mengi katika exclusive mbalimbali kwa watu wa karibu wa Harmonize wakafunguka kabisa na kudai kwamba Harmonize asingeweza kustay tena katika lebo ya WCB kwa sababu alikuwa tayari ameshaona kabisa kwamba vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa tofauti na ile pesa ambayo anapokea kutoka pale WCB. Kwa hiyo akaamua kuondoka na kwenda kujimanage peke yake. Ni kweli Harmonize hajawahi kufanya haya mambo akiwa ndani ya lebo ya WCB, hajawahi kufanya kitu cha kihistoria akiwa ndani ya lebo ya WCB, lakini alivyotoka kwenye lebo ya WCB amefanya vitu vya kihistoria. Kuna walois maybe hivyo vitu vya kihistoria Harmonize amevifanya ili atafute kiki na aendelee kutrend. Kuna walioamini kabisa kwamba hivyo vitu vya kihistoria ambavyo Harmonize amevifanya basi vilikuwa ndani yake. Ya mimi nataka nikuelezee tu ya kwamba hiyo ilikuwa ni kubwa kuliko Harmonize kuondoka lebo ya WCB. Tunaweza tukasema pia ni chanzo ya Harmonize kufanya vitu vikubwa zaidi. Pili, kitu ambacho Harmonize alikifanya baada ya kutoka katika lebo ya WCB, aliamua kabisa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza serikali nzima ya TZ, ambacho ni chama kikuu kabisa kwa nchi ya Tanzania, na moja kati ya kitu ambacho watu hawakuamini wakaona maybe pia nayo ni kiki kwa namna moja ama nyingine, lakini ilikuwa sivyo. Harmonize mpaka sasa hivi ni mzalendo, anatetea jamii, ni mtu ambaye anaipenda jamii na anafanya kila kitu kwa ajili ya jamii, na akiendelea kufurahia kuwa katika nchi yake ya Tanzania akiwa ni mzalendo wa nchi yake. Pia vile vile ni moja kati ya msanii ambaye anakubalika sana na serikali nzima ya Tanzania, wanampenda na kumkubali kinomanoma. Na kitu kingine pia Harmonize alichokifanya baada ya kuwa mwanachama wa CCM, alafu pia vile vile baada ya kutoka katika lebo nzima ya WCB, kitu kingine ambacho Harmonize pia aliweza kukifanya, alitengeneza wimbo ambao ulikuwa unamtupia sifa kedekede rais wa nchi ya Tanzania, yani Dr. John Pombe Magufuli, akimwelezea utendaji wake wa kazi, miundombinu na vitu vingine vingi ambavyo rais wa nchi ya Tanzania amejitahidi kuvifanya na kuhakikisha kabisa kwamba analeta maendeleo katika nchi ile. Na wimbo huu bana umekuwa ukimpa shavu sana Harmonize kila sehemu ambayo serikali ya Tanzania ama Rais John Pombe Magufuli anasimama, basi kama ni kufanya tamasha, kama ni sikukuu ya taifa, basi amekuwa akionekana kabisa akipendezwa na performance ya Harmonize, akiwa anazidi kumsifia na kuperform ile nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ambayo kiukweli tunaweza kusema ni nyimbo ya taifa kwa namna moja ama nyingine, maana ina hadhi hiyo, maana kila mmoja anaifurahia, na ni kweli yale ambayo ameyazungumza ndio ambayo yanatendeka na rais wa nchi ya Tanzania. Kitu kingine pia ambacho Harmonize alikifanya pia ni kufungua lebo yake. Alivyoondoka tu katika lebo ya Wcb, kitu kingine ambacho amekifanya ama mafanikio mengine ambayo Harmonize aliyapata ni kufungua lebo yake ambayo inatambulika kama Konde Worldwide Music, ambayo alisema kabisa ya kwamba kwanza Konde Boy is for everybody, si ya kwake tu, hapana, ni ya kila mtu. Na Konde Worldwide Music ni kuhakikisha kabisa ya kwamba anasimamisha vijana wenzake ambao walikuwa wamepoa kwenye game ya music, na anazidi kuendeleza mziki na kupeperusha bendera ya Tanzania, na ni kitu ambacho anakifanya mpaka sasa hivi. Tumeona ametoa kolabo na Mkaka Darasa, wimbo wa Yumba umehit kinomanoma, na amepata shavu nono kupitia wimbo ule, na Darasa pia naye watu wamemtambua na kutambua uwepo wake. Ameanza tena kuwa exclusive kwenye mitandao ya kijamii, watu wamezidi kumpenda. Na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa tumeyasahau kutoka kwa Darasa basi tumeyatambua, kwa sababu ametengeneza kitu ambacho kiukweli na kwake pia kimekuwa cha kihistoria kwa Mkaka Darasa kupitia Harmonize, ambavyo kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kweli. Konde Music Worldwide ni moja kati ya management na ni lebo ambayo itasaidia vijana wengi sana. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa Harmonize hajasahau alikotolewa na Diamondplatnumz. Pia ana kumbukumbu nzuri, ndio maana na yeye anazidi kuinua vijana wenzake ambao kama design fulani hivi wamepoa kwenye game ya muziki. Kitu kingine pia ambacho Harmonize alikifanya baada ya kufungua lebo yake ya muziki ambayo ni Konde Music Worldwide, Harmonize aliamua kumuoa mwanamama Sara Bimdashi, ya mwanamke ambaye alikuwa ana date naye, alikuwa naye kwenye mahusiano, wamekaa kama wapenzi wa chumba, amemvumilia, amekaa naye, ameshirikiana naye, amemsupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akaamua tu kuona ya it's okay, amchukue tu bidada nini, wafunge ndoa, na wakaweza kufunga ndoa, ingawa ndoa ile bana hakuonekana mtu yoyote kutoka kwenye lebo ya Wcb. Alafu pia vile vile ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya private private, ilikuwa ya kisecret kidogo, ilikuwa si public sana ya, na watu hawakuamini, walihisi maybe Harmonize anatoa nyimbo, maybe wako location wanafanya mambo yao, wanatafuta kiki, no. Ila at the end of the day, baada ya kupita miezi hawajaona hit yote ya song ambayo itakuwa imefanana na zile photoshoot ambazo zilionekana na zile post ambazo zilikuwa zinaonekana, basi watu wakaamini kabisa ya kwamba ni ndoa. Na yeye mwanadada Sara aliweka kabisa hadharani ya kwamba tayari yeye ni mke bwana halali kabisa wa Harmonize, na mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye social media, na tunaona kabisa uhalisia kabisa ya kwamba Harmonize ni mume halali kabisa wa Sara, mpenzi wake, ya mwanadada kutoka kule pande za plus 39. Na kitu kingine pia ambacho Harmonize alikifanya ambacho ni watu wachache, ni wasanii wachache sana ambao wanafanya vitu kama hivi, ni wachache. Wengi sana wanatoa mziki, wanafanya hit song, wanapata hela, wanalipwa, wanapata hela kupitia media, matamasha na biashara zao zingine ambazo wanazianzisha baada ya kuanza kukua kimziki. Wanasahau kwamba kuna watu ambao waliwafanya wao waitwe vile ambavyo wanaitwa sasa hivi kwenye industry ya music na watu kuwatambua vile vile. Basi akaamua kabisa kuwazawadi wazazi wake, ambako alimzawadi mama yake mzazi gari pamoja na baba yake mzazi gari, alafu pia vile vile hakuwaacha hivyo, akaamua kabisa kuwapa nyumba ya kifahari. Ni vitu vingine ambavyo Harmonize alivifanya baada ya kuondoka kwenye lebo nzima ya Wcb. Alifanya vitu vya kitofauti. Alafu pia vile vile kitu kingine ambacho Harmonize alikifanya baada ya kuondoka kwenye lebo nzima ya Wcb na kwa mwaka 2019 baada ya yeye kuanzisha Konde Music Worldwide, lebo yake na management yake kabisa, Harmonize aliamua kumaliza tofauti zake alizokuwa nazo baina yake na media mbalimbali. Lakini tukumbuke tu ya kwamba Harmonize mwanzo alivyokuwa na tofauti na media mbalimbali ni kwa sababu alikuwa chini ya lebo ya Wcb. Yeye hakuwa na bifu na media nyingine yoyote, alizungumza na kusema, alafu akasema yeye kama Harmonize anapenda kufanya kazi na media zote, hataki kubagua. Yani yeye ni mwanamuziki, kwa hiyo anataka kila mtu katika jamii amkubali na media vile vile zimsupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akatengeneza tofauti zilizokuwepo akazimaliza.
Yani akamaliza tofauti kabisa baina yake na hizo media ambazo zilikuwa zina tofauti na Harmonize, ambazo zilikuwa kabisa hazi play nyimbo yoyote ile ya Harmonize kwa sababu alikuwa yuko chini ya lebo ya Wcb. Lakini baada tu ya kumaliza zile tofauti zilizokuwepo baina yake yeye na media hizo, basi Harmonize mpaka sasa hivi bado anapata shavu kubwa sana. Moja kati ya media ambayo ilionekana ilikuwa ina tofauti kubwa sana na lebo nzima ya Wcb up to now ni kitu ambacho kinaonekana, lakini inamsupport Harmonize ni Clouds Media. Harmonize kitu kingine ambacho alikifanya kikawa ni bonge ya historia katika mwaka 2019 ni kurelease ngoma ya Uno na ikahit kinoma noma mpaka watu wakaanza kuogopa. Alafu pia vile vile Harmonize alirelease ule wimbo wa Never Give Up. Ule wimbo pia design fulani hivi kama umekaa katikati, kwa sababu aliutoa akiwa katika zile harakati za kuondoka Wcb, lakini ulikuwa pia ni wimbo ambao ulionyesha kabisa ya kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye atakuwa anashindanishwa na atakuwa ni mwanamuziki ambaye anamfanya Diamondplatnumz kidogo waumize kichwa kwa creativity ambayo Harmonize alifanya kwenye wimbo ule pale. Alafu the last and the least ambayo Harmonize alifanya kikubwa zaidi ni kushiriki katika Fiesta kwa mara ya kwanza na akaweka historia kwa mara ya kwanza. Yani Harmonize hajawahi kushiriki kwenye show yoyote ya Fiesta. Alishiriki na ilikuwa ni tamati ama tunaweza tukasema kabisa ni hitimisho la show ya Fiesta, na ilikuwa inafanyika jijini Dar es Salaam. Alikiwakisha kinoma noma ili hits, alifanya bonge ya show, watu walimkubali, na tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana walivutiwa kuona kabisa ya kwamba Harmonize amerudi kule ambako alitakiwa kutokea, yani amerudi kwa mama wa media, kwa sababu Clouds Media kama jinsi ambavyo watu wengi wanafahamu ni moja kati ya media ambayo iliwatoa wasanii wengi mbali. Hata kama kwa namna moja ama nyingine kuna utofauti unaotokea, hayo ni mambo tu ya kimaisha, lakini moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikifanya kikaweka pia historia ikawa ni kubwa kuliko ni kukinukisha kinomanoma katika Fiesta, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki kwenye show ya Fiesta na akaweka kubwa ya historia ambayo haikutegemewa kabisa. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize alikifanya na hakikutegemewa kabisa, na watu walihisi maybe Harmonize hatofika, Harmonize atakataa kuitikia wito na mambo mengine mengi, lakini alifanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya na alikinukisha kinomanoma. Mimi nikueleze tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize ameyafanya, lakini lingine ambalo nikilisahau kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila ni Konde Boy mgahawa. Na mgahawa ule pale Harmonize aliuanzisha rasmi kwa ajili ya kusaidia watoto wa mitaani na watoto ambao hawana pa kulala, hawana pa kula kwa namna moja ama nyingine, wanateseka. Basi akaona basi kama hata pa kulala hawana, basi yeye kwa namna moja ama nyingine awasaidie basi hata cha kushushia chini ya pua, maana alihaswa, aliteseka, anajua ni jinsi gani ambavyo mtu anateseka anapolala usiku mzima bila kuweka kitu chochote mdomoni. Yaani nakuta mtu ametabika from morning to evening, alafu pia anashinda the all night bila kuweka chochote mdomoni. Kwa hiyo akaona anzishe Konde Boy mgahawa ambao utawasaidia wale watoto wa mitaani ambao hawajui watakula nini kuanzia siku imeanza mpaka inaisha, hawajui kesho yao. Hicho ni kitu kingine ambacho kilimfanya Harmonize akatengeneza moja kati ya uhusiano mzuri sana kwenye jamii na watu wakamkubali, na mpaka sasa hivi watu wanamkubali na wanaamini kabisa kile anachokifanya Harmonize kwamba kitaendelea kumfanya yeye aonekane kabisa kwamba ni moja kati ya kijana ambaye kweli anajikita kwenye mziki, anajitahidi na pia vile vile anajali jamii na ni mzalendo wa nchi yake. Mimi nikueleze tu kwamba kuna mengi mengi usiyoyajua. Mimi nimekusogezea hayo machache kwa siku ya leo kwa sababu pia kiafya tunaona kabisa mambo hayajakaa poa, lakini very soon tutakuwa wazima, nikitumaini kabisa na wewe mtazamaji wa Bongo T uko poa. Ila cha muhimu sana, drop comment yako ueleze kabisa wewe unaonaje haya mambo ambayo Harmonize ameyafanya kuanzia toka kwenye lebo ya Wcb. Amefanya mambo makubwa sana, ni mambo ya kihistoria na ndio mambo ambayo mimi nimekusogezea. Kwanza kabisa kuhama katika lebo ambayo ilimfanya yeye akajulikana kwa namna moja ama nyingine Wcb, kufungua mgahawa, kuwa mwanachama, kutengeneza wimbo ambao unamsifia rais wa nchi yake ya Tanzania John Pombe Magufuli, kufungua lebo yake ambayo ni Konde Music Worldwide, kumwoa mwanadada Sara, kuzawadi wazazi wake gari na jumba la kifahari, kumaliza tofauti yake kati ya media mbalimbali, Kushiriki Fiesta kwa mara ya kwanza na kuweka kubwa ya historia ambayo haikuwahi kutegemewa. Mimi yani nao ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Kesho nayo pia ni siku. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch since day one. Nishakwambia kwamba East to East we always the best. Bye bye.